Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Ndugu zangu wapendwa, tunaomba kwa wale ambao wataingia ndani ya Bilal Online TV, tunawaomba sana wasiache kulike, wasiache kucomment na wasiache kusubscribe na vile vile washare kwa watu wengine. Hili jambo inshallah tunaliomba kila mtu atakayeingia katika television yetu hii Bilal Online Television basi afanye hivyo. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo tunayoizungumza ni ukombozi, ukombozi, ukombozi. Watu wengi wanatumia neno ukombozi, wanatumia lakini hawatumii vile linavyohitajika au tulivyokusudia sisi. Kuna watu hapa nyuma walipita, walikuwa wanawachukia kabila fulani, watu fulani wanawachukia kabila fulani, tena ni watu wa dini, tena ni watu wa dini. Sasa wakatangaza ukombozi wao. Ukombozi wao ilikuwa ni kuwatia chuki, wale watu wengine wawachukie wale wanaowachukia wao. Kwa vile walikuwa wale ni wa Asia, basi wakasema saa ya ukombozi imefika, kwa maana sasa wawafanyie vurugu wale watu wa Asia wote ili waondoke. Sisi hatusemi ukombozi wa namna hiyo. Tunaposema ukombozi tunakusudia kwamba wakul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Waambie kwamba imekuja haki, haki imeshafika, wa zahaka albatil, na batili itaondoka wakati wote. Sasa kwa sisi wa Afrika, Afrika nzima sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwakomboa wa Afrika, na pengine wao wenyewe hawajajua kwamba sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea msaada wa kuwakomboa. Kama maneno yake anakuja Allah anasema waqul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Tulizungumza hapo nyuma kwamba NATO na wenzake Marekani wote matokeo yake ni hasara tu, watapata hasara tu, na wao vile vile wataharibikiwa. Na kweli imeshaonekana leo kwamba Wamarekani wanaharibikiwa. Na katika kuharibikiwa kwa Wamarekani, Wafaransa na wengine kundi hilo la NATO ndiko kutengenea kwa Afrika. Afrika Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtu. Kama tulivyozungumza katika YouTube zetu zilizopita, tulisema hivi, Allah alipotaka kuwakomboa Bani Israeli aliwapelekea mtu ambaye mwenye kusubutu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuwakomboa watu wa Madina na Uislamu wote, Waislamu wote, Allah Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume Muhammad. Kwa hivyo Allah kumbe kila anapotaka kukomboa analeta mtu ambaye anaweza kusubutu katika kuwakomboa wale watu. Sasa ni juu ya wale watu Afrika, ni juu yetu sisi wa Afrika sasa kukamatana kitu kimoja, na tusiwe bado tunabanwa katika uongo ule ule. Manake wametubana wazungu kupitia demokrasi, kutumia demokrasi. Wanaitumia hii demokrasi, wanamweka mtu ikiwa hakubaliani na wao kuchukua mali za nchi, hakubali yule mtu, wanamuondosha kwa kipengele cha demokrasi, au wanatumia silaha, wanaweka magenge ya watu mpaka yule mtu anaua. Na leo yule yule ambaye leo wamempa silaha, wakiona kwamba kashtuka, anaona kwamba mbona mimi na nufaisha wazungu tu, basi yule yule naye atageuzwa, atapewa mwingine silaha ampige yeye. Kwa hivyo kipengele hivi, mambo mawili haya ndiyo Waafrika yametuumiza. Lakini leo Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tumshukuru, inaonekana kwamba Waafrika sasa Mungu anataka kuwakomboa, na atawakomboa Waafrika Mwenyezi Mungu akijalia kupitia kwa mtu maalumu huyu Bwana Putin. Bwana Putin ni mtu ambaye aliyethubutu sawa sawa na anaelewa uzalendo wake, na watu wa nchi yake pia vile vile wamethubutu sawa sawa na wanaelewa uzalendo wao. Na leo tayari mambo yameshaanza kuwa mazuri, tukitizama kwamba Niger na nchi nyingine wenzake wote wamekaa sawa sawa. Na tulikuwa tuna hofu kwamba itatumika hii ECOWAS, itatumika ECOWAS kuwashambulia Waafrika. Yaani sasa watumike, Nigeria itumike kuwaumiza Mali, yaani Waafrika wawaumize sasa Waafrika wenzao. Kazi ya wazungu iwe wao wanaleta silaha tu. Lakini tunashukuru inavyoonyesha kwamba nani hawa Nigeria Wamefahamu kiasi fulani, na tunaomba na tunasema kwamba tunaomba serikali ya Nigeria na viongozi wa Nigeria wasijaribu kabisa kabisa, wasijaribu kabisa kuwashambulia Mali, kuwashambulia Niger na watu wengine, kwa sababu hawa ni Waafrika wenzao na mapinduzi yao walioyafanya kwa bahati yanakubalika na watu wao. Kwa hivyo wasiwadhulumu watu wao, wakawapa fursa Wafaransa wa kurudi tena kuwatawala. Ona ndugu yangu, ona ndugu yangu wa Afrika, hebu tuoneni jambo moja tu mimi nitalizungumza. Kiongozi wa Ufaransa hivi karibuni alizungumza, anawaomba radhi wa Afrika. Kiongozi wa Afrika, wa Ufaransa, rais wa Ufaransa anazungumza kwamba tunawaomba radhi wa Afrika kwa mambo aliyofanya mababu zetu sisi kuwafanyia Waafrika. Kwa hivyo tunawaombea radhi, lakini ukitizama yale ambayo anawaombea radhi wa babu zake ndio yale yale anafanya yeye. Bado anakusanya silaha ili Waafrika wa Niger wauliwe, ili Waafrika wa Niger wazalilishwe na mali zile za Niger zitumike kwao. Lakini tunashukuru, tunaomba Waafrika sasa wawe na mahali pa kukutana. Mahali pa kukutana ni Russia. Tunawaomba viongozi wa Afrika wapeane habari mahali pa kukutana wao na kuzungumza matatizo yao wao, basi ni Russia. Allah amemleta Russia, amemleta Bwana Putin. Bwana Putin ni mzalendo. Bwana Putin anaweza kusubiri, na yeye ndio rafiki wa kweli. Wanasema rafiki wa shida ndio rafiki. Ametukumbatia Putin na anawapenda wa Afrika na yuko nao bega kwa bega kushirikiana nao. Kwa hivyo tunasema ndugu zetu wa Afrika, na tukae sasa hivi tushirikiane wa Afrika wote. Angalia Zaire, Kongo. Tangu mimi mtoto mchanga, Kongo wanauana kwa silaha. Silaha zinatoka Marekani, silaha zinatoka Ufaransa. Wao wanauana, na sio kwamba wanauana alafu wao wanapata faida. Wao hawapati faida. Wao wanauana, alafu mali zinazopatikana zote zinakwenda Marekani na zinakwenda Ufaransa. Wao wanabakia pale pale, wanaenda. Sasa haya mambo ndugu zangu, tunawaomba Wazaire sasa watoke maporini, sasa waungane, wawe kitu kimoja. Hakuna tena sababu ya kuogopa, hakuna tena sababu. Sisi wote ni ndugu. Wazaire wote wakubali kwamba ni ndugu, na adui yao ni Mfaransa na adui yao ni Marekani, kwa sababu yule Mfaransa na Marekani na NATO ndio wanaowaua wa Marekani, ndio wanaowaua wa Kongo. Kwa hivyo umefika wakati, kwa sababu hapo mwanzo palikuwa hakuna watu pahali pa kwenda, utakwenda wapi? Matokeo yake kikatumika, zikawa zinatumika silaha, zinapelekwa silaha tu, zinapelekwa. Wakongo wanauana tu. Mfaransa alitia mtego wa hatari, aliutia mtego wa ngoma. Wafaransa waliwafanya Wazaire wawe ni watu wa kupenda kucheza ngoma tu, wacheze marumba, wacheze hivi, na wakaendelea miaka mingi. Na wale wanaozinduka, Faransa akiwashindilia kwa silaha za moto mpaka anawamaliza, na mali zinachukuliwa zinakwenda Marekani, dhahabu, almasi za Kongo zote zinakwenda kujenga Ufaransa na Marekani. Kwa hivyo sasa hivi ndugu zangu Waislamu, tunaomba tushikamane na wale wengine waliobakia. Kila nchi ina mambo yake ya siasa, kila nchi, lakini lazima tuwe pamoja. Lazima tuwe pamoja. Hizi silaha, hizi siasa zilizoletwa Marekani za sijui demokrasia sijui, isiwe sababu ya kugombana sisi. Na sisi vile vile tuna nafasi ya kufanya maendeleo yetu, na maendeleo yetu yatakuja iwapo ndani ya nchi zetu hakuna migogoro. Wakifanya Waislamu, wakifanya Watanzania, wa Afrika, wakifanya migogoro ndani ya nchi zao, basi wajue kwamba migogoro hiyo itatumikwa na NATO, itatumikwa na Marekani, itatumika na Ufaransa, na hakuna Mwafrika atakayeneemeka katika migogoro hiyo, bali itakuwa ni matatizo moja kwa moja. Kwa hivyo tunawaambia Waafrika, tunasema kwamba mahali pa kukutana Afrika sasa, alhamdulillah, pamepatikana. Matatizo yote Afrika sasa inaenda kwa Afrika moja. Afrika sasa inakwenda Afrika ya kutambuana. Afrika sasa inakwenda wanapo mahali pa kufika pa kwenda kufanya mashura wote kwa pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunasema ibariki Afrika. Mwenyezi Mungu tunasema Allahu Akbar, ipe nguvu, ipe nguvu, ipe nguvu Russia, na mpe nguvu na afya nzuri kiongozi wa Russia Bwana Putin, ili iwe manufaa makubwa kwetu sisi wa Afrika. Kwa haya machache tunashukuru na Alhamdulillahi rabbil alamina. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Russia, Mwenyezi Mungu umbariki na umpe nguvu na usubutu mkubwa Rais Putin wa Russia.